Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Na hili somo ni kile ambacho tunaenda kukiomba siku ya leo. Tunaenda kuumba upya maisha yetu. Neno au maneno yanaumba. Mtu alivyo ni matokeo ya maneno au mawazo ambayo amekuwa akijiwazia kwenye maisha yake. Kile ambacho umekuwa ukikitamka, ukikiwaza, ukikifikiria, kimechangia kwa asilimia kubwa kuwa na aina ya maisha uliyo nayo leo. Maneno unayojitamkia yawe ni hasi au chanya, kuna kitu yanaumba kwenye maisha yako. Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu na alipokuwa anamuumba hata mwanadamu, alikuwa anatamka neno. Ndo tunasoma kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumba mbingu na nchi. Aliziumba mbingu. Ukisoma kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza imezungumzwa vizuri sana. Waraka kwa Ibrania ule mstari wa 10, sura ya 11 mstari wa 3 inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanadamu ni muumbaji mshiriki. Mwanadamu ndiye anaumba aina ya maisha yake anayotaka kuyaishi. Mwanadamu ndo anaweza akaumba maisha yake kuwa mazuri au mabaya. Na hayo maisha anayaumba kwa mazingira yapi? Hayo maisha anayaumba kwa maneno anayotamka kwenye maisha yake. Tunapozungumzia pengine madhabahu, hayo madhabahu hayajakuwepo bila maneno kutamkwa. Tunapozungumza juu ya laana, laana haitokei tu yenyewe pasipo neno kutamkwa. Baraka haitokei tu yenyewe pasipo neno kutamka. Kwa hiyo neno ndo linatamka baraka, na neno hilo hilo linaweza likatumika pia pengine kutamka neno ambalo ni kinyume na baraka. Ndio maana sasa ukiangalia aina ya maisha unayoishi ni matokeo ya maneno ambayo umekuwa ukijitamkia mara kwa mara kwenye maisha yako. Kwa nini? Kila neno unalotamka kwenye maisha yako linaumba kitu kipya kwenye maisha yako. Kila neno unalotamka kwenye maisha yako linaumba roho ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukaumba ugumu wa maisha kupitia kinywa cha maneno yako, na unaweza ukaumba wepesi wa maisha kupitia kinywa cha maneno yako. Unaweza ukaumba maisha ya baraka kupitia kinywa cha maneno yako, na unaweza pia ukaumba Maisha ya shida kupitia kinywa chako. Kile unachokitamka kutoka kwenye kinywa chako kinaumba uhalisia wa maisha utakayoishi. Chunguza watu wengi ambao wanatamka maneno ambayo ni hasi kwenye kazi zao, kazi zao pia zinakuwa na mwelekeo wa kuwa hasi hasi. Mtu yeyote anayetamka neno ambalo ni kinyume na biashara yake, biashara yake pia inakuwa kwenye mlolongo huo huo. Ukitamka matatizo mengi sana kwa watoto wako, kuna siku yanatokea hayo matatizo. Ukitamka baraka sana, utaona matunda ya hizo baraka kwenye maisha ya watoto wako. Kwa nini? Maneno yanaumba. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 63, Injili ya Yohane sura ya 6 ule mstari wa 63, Yesu mwenyewe anasema maneno ni roho. Maneno ni roho. Tunaposema upendo ni roho, na amani, tupe moyo wa amani, tupe moyo wa upendo, tupe moyo wa furaha, kila kitu. Na unatakiwa kufahamu kwamba kila nyuma ya jambo lolote linalotokea kwenye maisha ya mtu, nyuma yake kuna roho. Utajiri ni roho. Umaskini ni roho. Afya ni roho. Ugonjwa ni roho. Ndiyo maana sasa ukitamka baraka kwenye biashara yako, kwa sababu biashara ni roho, ile roho inasikia imetamkiwa baraka. Ukitamkia matatizo, utashangaa biashara yako kweli inaingia kwenye matatizo. Kwa nini? Ile biashara ni roho. Ndoa ni roho. Kwa chochote utakachokitamka kinaumbika. Ni muhimu sana uchague aina ya maneno unayojitamkia wewe na aina ya maneno unayowatamkia watu. Kwa nini? Kile unachojitamkia mwenyewe kinajiumba kwenye maisha yako, na kile unachotamka juu ya watu wengine kinajiumba. Leo tutasali kuumba upya maisha yetu. Tunayaumba vipi? Kwa kutamka. Kwa kutamka. Padre anapotoa baraka hapa altareni, anapotamka kwamba Mungu akubariki, anaumba baraka kwenye maisha yako. Ndio maana sasa hata upande wa giza, mtu anapoenda kuroga kwamba huyu mtu alaaniwe, anaenda kuumba laana kwenye maisha yako, anaenda kuumba shida kwenye maisha yako, anaenda kuumba changamoto kwenye maisha yako, au anaenda kuumba utasa kwenye maisha yako. Na nini ambacho kimeumba? Ni maneno ambayo ametamka. Ndio maana sasa waraka kwa Ibrania tunasema kwa imani twafahamu kwamba kwa neno la Mungu mbingu ziliumbwa. Ule wimbo wa Pasaka, nafikiri huwa mimi sina sauti nzuri ya kuimba, huwa wanasema kwa neno lake Mungu mbingu zilifanyika. Kwa neno lake Mungu mbingu zilifanyaje? Kwa neno, sio kwa kujenga zege. Mungu alikuwa anaumba vinatokea. Anasema uwepo mwanga, mwanga unatokea. Neno. Giza liwepo, linatokea. Maji yajitenge, yanajitenga. Neno ndo lilikuwa linatamkwa. Ni vigumu sana kumkuta mtu ambaye anajitamkia baraka kila wakati, huyo mtu kukumbwa na changamoto.
za kiovu. Kwa nini? Baraka ni kinga. Vile anavyotamka mara kwa mara baraka juu ya maisha yake, anajitamkia kinga na ulinzi kwenye maisha yake. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu hauwezi ukanikuta natamka kwamba nina matatizo. Never. Mara nyingi huwa natumia neno nina changamoto. Kwa sababu gani? Matatizo hayatatuliki, lakini changamoto inatatulika. Kwa hiyo ukitumia lugha ya kwamba nina matatizo, unaumba matatizo kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchagua ni aina ya neno gani unalolitumia kwenye maisha yako. Kama unapitia kwenye changamoto, basi tumia neno kwamba nina changamoto, lakini sio kusema kwamba nina matatizo. Maana yake unaumba matatizo kwenye maisha ya kwako. Naumwa, unaumba ugonjwa. Lakini hata kama unaumwa, unatakiwa kuzungumza kwanza, mimi ni mzima. Ndio maana sasa kuna watu ambao wameumba magonjwa kwenye maisha yao kupitia vinywa vyao, wameumba shida kwenye maisha yao kupitia vinywa vyao. Nakutana na mtu anakwambia nanuka shida. Kweli ukimwangalia ananuka shida. Ameumba, anaumba shida. Nini? Maneno yanavuta, maneno yanavuta, na ndio maana maneno huwa yanaishi kwa muda mrefu sana. Kuna watu wazima hapa, unaweza ukasikia neno hili marehemu mama yangu alikuwa ananiambia mara kwa mara. Maana yake unakumbuka lile neno aliliumba kwenye moyo wako. Au marehemu baba yangu alikuwa akipenda sana kulitamka hili neno, maana yake hilo neno aliliumba, ndio maana ndio sababu unalikumbuka. Nilikutana na kaka mmoja alikuwa amefanikiwa sana, lakini baba yake walitengana na mama yao, hao wakiwa vijana wadogo sana, na hawakujua kilichowatenganisha. Kwa hiyo mama akaishi kivyake na baba akaishi kivyake. Kwa hiyo vijana wamekuwa mmojawapo amefanikiwa sana, lakini mama yake ni kama kuna maneno alimwambia wale watoto kwamba baba yenu alinitesa, hakuwajali, hakuwasaidia. Ni kati ya mtu ambaye aliumiza sana maisha yangu. Kwa hiyo akawa anawaambia wale watoto wake hivyo. Kwa hiyo watoto wamekuwa wanahaso wakiwa wanajua kwamba kabisa baba hakuwahi kutusaidia, alimwacha mama peke yake anateseka. Kwa hiyo hata walipopata mafanikio hawakumkumbuka baba yao. Baba akawa anafanya jitihada nyingi sana kuwaambia kwamba wanangu, mimi ni baba yenu, nisikilizeni, njooni basi hata tusalimiane. Akawa anaishi maisha magumu sana yule baba. Nimeenda kwenye hicho kijiji, baba yake akaniambia, alikuwa amekuja kusali, akaomba kuniona. Akaniambia nina mtu fulani anaitwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, amefanikiwa sana, yule ni mtoto wangu. Sema okay, nini cha kufanya? Akamwambia ninaomba tu kama nilimkosea anisamehe, lakini najua kabisa kwamba sikumkosea mtoto wangu. Basi nikafanya jitihada kumtafuta yule mtu, nikajitambulisha. Nilivyomwambia akaniambia, sikiliza wewe, fanya mambo yako, sikujui hunijui. Yule kaka, haujui nimehangaikaje kutafuta mafanikio yangu, tena nisikuone hata siku moja ukinipigia simu. Nikamwambia, akarudisha majibu kwa baba. Baba yake akaniambia, Siku nikiingia kaburini, nitaingia na mali zake zote kaburini. Nikamsihi yule mzee kwamba hilo neno ulilotamka ni gumu sana, ninaomba ulifute. Akaniambia, na wewe si ni mwanaume, si unakuwa utaona, lakini sifuti. Yule mzee kweli amefariki. Tunapozungumza hivi, yule kaka Arusha alikuwa na hoteli mbili, hapa Dar es Salaam alikuwa na hoteli moja, Mwanza alikuwa na hoteli moja. Tunapozungumza hivi, nauli ya kwenda Kariakoo anaomba. Tumsifu Yesu Kristo. Usiniulize zile mali ziliishaje. Neno linaumba. Na kwa nini huyu mzee hata kama aliwanyanyasa ana asili ya ubaba na ana vinasaba vyake? Aliumba. Nini ambacho unakitamka kwenye maisha yako? Nini ambacho unakitamka kwa watoto wako? Na kuna wengine tuko hapa, tunachokipitia ni ambacho kilitamkwa na wengine na sio sisi wenyewe. Kwa unaweza ukakuta kuna mtu anaishi kwenye maneno yaliyotamkwa, na kinachomkwamisha ni maneno yaliyotamkwa, na hayo maneno huwa hayaondoki yasipoondolewa, na maneno kama hayo yanaondolewa pia kwa maneno, kwamba baraka inaondoa laana. Palipo na laana lazima utamke baraka, palipo na ugonjwa lazima utamke uzima, palipo na mgogoro lazima utamke mapatano. Ndivyo ambavyo au ndivyo vitu ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo basi, leo tunaposali adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, ninaomba tusali kwa unyenyekevu, kwa imani, kwa matumaini. Hakuna ambacho kilifanyika kwenye maisha yako. Ikiwa leo utasali kwa uaminifu, kwa imani, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza unatamka wapi? Kwenye madhabahu ya Mungu. Nani shahidi? Kristo yupo na anamwaga damu yake kwa ajili ya hicho ambacho tunaenda kukiomba. Ndio maana tumekuwa na hiyo series, hamkusikia nikigusia au wakati tukisali hapa kwamba nikisema sasa na vunja vunja hayo maneno. Najua kuna maneno mengine yametamkwa kwa njia ya damu, yani yameambatanishwa na damu, si unaelewa? Kwa hiyo mahali pekee sasa ni wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu, ambapo sasa Kristo anakuwa tambiko, ambapo sasa yeye mwenyewe anajitoa kafara kwa ajili ya haya ambayo tunaenda kumwomba siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.